Na nimshukuru Mungu, niwashukuru wafanyakazi wa serikali, viongozi mbalimbali, idara zote. Mungu awabariki. Kwa nini nawashukuru? Ni viongozi wanaoipenda Injili, ni viongozi wanaompenda Mungu sana. Abarikiwe Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana, na ambariki katika sehemu yake, na ambariki katika kiti chake. Mungu ampe rehema. Mungu yasitimie. Sifa na utukufu tunarudisha kwako Jehova. Amen. Sikiliza maandiko anasemaje? Maandiko anasema ya kwamba katika nchi ya Sodoma na Gomora ilikuwa katika kitengo cha kutenda nini? Rudia. 13:13. Neno la Bwana inasema, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya mno sana, wenye kufanya dhambi nyingi. Tena Biblia inasema walikuwa watu wabaya. Yaani walikuwa watu. Sasa sijajua ni pastor kasema au ni Mungu Jehova. Mimi si naeleza tu kile ambacho kiliandikwa kabla baba yako hajazaliwa, na hicho ndicho kina baraka katika maisha yako. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mwambie jirani yako, ukipoa shetani atamaliza maisha yako. Sasa nisikilize, soma maandiko anasema watu wa Sodoma. Biblia inasema twende kwa point. Watu wa Sodoma walikuwa wabaya kuliko maelezo. Sasa siwezi nikasema Sodoma, ninataka nibadilishe Sodoma halafu niseme Omkaramata, si ndio? Niseme Omkaramata. Kama utanielewa utanielewa. Biblia inasema watu wa Mkaramata walikuwa wabaya, walikuwa wakitenda nini? Mabaya, lakini wanajionyesha kama vile ni wema, lakini ndani mwao kuna ubaya. Sema amina kubwa. Biblia inasema watu wa Sodoma walifanya mabaya kuliko maelezo. Sasa leo kwa sababu injili imekanyaga hapa, nasema watu wa Mkaramata, kama kuna hali ya mabaya, Yesu anasema achana na mabaya kuanzia dakika hii na kuanzia masaa haya na katika majira haya. Bwana anasema acha mabaya, maana wakati unafika Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake takatifu. Halo, Yesu anakuja kulinyakua kanisa lake takatifu. Sasa Biblia inaposema mabaya lazima niyachanganue. Sema amina. Maana Biblia haisemi hili, halisemi hili, halisemi hili, lakini Bwana akasema neno moja ambalo mitume na manabii watalitafsiri vizuri, watawaambia mabaya ni mabaya gani. Makofi kwa Bwana. Nikwambie mabaya, nikwambie mabaya, nikwambie mabaya. Mabaya unayajua yako ndani ya kilindi cha moyo wako, lakini Biblia inasema watu wa Mkaramata walifanya mabaya, na mabaya nataka nikwambie ndiyo ambaye yanamtenga mwanadamu pamoja na uso wa Bwana. Kila mtenda mabaya hatakutana na uso wa Bwana, na hata kionja kiti cha enzi cha ufalme, wala hataweza kuionja mbingu mpya. Nayo Biblia inasema hao watendao mabaya hawatakuwa na ujasiri wowote wa kuweza kuinua macho yao na kumtazama Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa wanadamu, Mwokozi wa Tanzania, Mwokozi wa Afrika, Mwokozi wa wazungu, Mwokozi wa Rwanda. Biblia inasema hivyo, Biblia inasema hivyo, Biblia inasema hivyo. Hawatakuwa na ujasiri wale watenda mabaya kutazama uso wa Bwana. Watazama uso wa Bwana ni wale ambao sasa waliokwepana na mabaya. Makofi kwa Bwana. Waliokwepana na mabaya zitatupeleka mbinguni. Nataka leo nikwambie, hakuna dini itakayokupeleka mbinguni, bali ni utakatifu wa Bwana, bali ni utakatifu wa Bwana. Wewe endelea kutenda mabaya, lakini hata kama una dini la Kiroma, hata kama una dini la Kirokole, hata kama una dini la kimitume, hata kama una dini la Kiislamu she, lakini nataka nikwambie, hata kama hujaweza kukumbuka kuamua kutenda yaliyo mabaya, mbingu isahau. Mbingu siyo ya baba yako, wala mbingu siyo mjomba yako. Wako watu waliojidanganya ya kwamba baba yangu alipokufa alisema ya kwamba hata baba yangu alivyonitangulia yamkini akaniandalia nafasi. Ndio maana tuna nyimbo za kijinga, ndio maana tuna nyimbo ambazo zimepitwa na wakati.
Watu wanaimba wanasema, Baba umenitangulia, naomba uniandalie nafasi. Kama hujajiandalia nafasi, baba yako atakuandalia, mjomba wako atakuandalia, binamu yako atakuandalia. Maandiko yanasema isikilize sauti ya simba, isikilize sauti ya Bwana. Bwana anaongea na moyo wako. Maandiko yanasema kwa kinywa cha Bwana, kila mmoja atalibeba furushi lake, atakwenda kulitua mbele za baba yake, na kila mmoja, Biblia inasema, ataubeba msalaba wake. Shutuka mama, shutuka baba, shutuka tisha, shutuka uliye na diploma itakusaidia. Shutuka, shutuka ewe mbunge, shutuka ewe rais, shutuka. Injili hii inaamini na ubiri mataifa na mataifa. Injili inasambaa inakwenda mpaka kwenye vyumba vya mabunge. Waamue kutenda yaliyo mema ili hatimaye wakumuone Bwana. Hii ni injili ya moto, hii ni injili ya ukweli, hii ni injili ya mazima. Lazima uisikie kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kutembeza roho za kipepo. Mungu hajakuumba kwa ajili ya mabaya. Mungu amekuumba kwa ajili ya mema. Mungu amekuumba kwa ajili ya mazuri. Mungu amekuumba ili umfurahishe ukiwa hapa duniani. Na tena Biblia inasema ya kwamba watakatifu walio duniani ni bora kuliko wanadamu na malaika walioko mbinguni. Wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Mungu amekuumba akakuweka duniani. Kitabu cha Marko agizo kuu anasema nendeni ulimwenguni kote ukaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aminie na kubatizwa, huyo mtu ataokoka. Lakini hajakuumba ili uende ulimwengu mzima kwa kuroga. No, hajakuumba uende kuroga ulimwengu mzima. Hajakuumba uende kuzini ulimwengu mzima. Amekuumba kwa makusudi yake. Kama wote akawateketeza. Je, watu wa Mkaramata mnataka kuchomwa na Bwana? Sema amina. Na je, mnakubali kuacha uchawi? Sema amina. Na je, mnakubali kuacha kupitia angani mwanze kutembea na magari? Sema amina kubwa.
Amen.
Je, mnakubali kuacha hitima? Sema amina.
Amen.
Je, mnakubali kuacha kila baya? Sema amina kubwa. Je, mnakubali kuacha kuwaingilia wanawake kichawi? Mnakubali ili msiangamizwe? Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote lazima uamue kuyaacha. Pigie Yesu makofi mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nisomee Biblia, nimalizie ujumbe. Nisomee Biblia, nimalizie ujumbe. Mungu atakubariki msomaji. Lakini nataka nikwambie, anayesikia injili hii unacheka, kesho kuna kilio mbele yako. Kesho kuna kilio mbele yako. Nataka tusamalize hapa. Soma Biblia. Mstari wa 12.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu
Wale watu katika mji uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana,
sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake,
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowapoza binti zake, akasema ondokeni,
akasema, ondokeni, mtoke katika mahali hapa,
mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atakwenda kuharibu mji huu.
kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze hata alfajiri.
Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Sikiliza, Biblia inasema Lutu anaambiwa aenda waambie wakweze, hawaambie kwamba watoke katika nchi hii, maana Mungu anakwenda kuiangamiza. Biblia inasema alionekana kama vile anacheza ngoma, na mpaka sasa wako watu wanaposikia injili hii wanajua kwamba niko ninacheza tu, wanajua kwamba niko ninacheza tu, lakini waletea habari ya kwamba Mungu anasema anakwenda kuiangamiza nchi hii kwa sababu ya mabaya ambaye tunaendelea kuyatenda, kwa sababu ya maasi ambaye tunaendelea kuyatenda, kwa sababu ya utekaji ambao tunaendelea kutenda, kwa sababu ya ubomoaji ambao tunaendelea kutenda, kwa sababu ya kukatisha ndoto za watoto ambayo tunaendelea kuyatenda.
Amin.
Bwana anasema anakwenda kuiteketeza nchi hii.
Hata kama una ukimwi, hata kama una kansa, nataka nikwambie afya yako isikudanganye ya kwamba Bwana hawezi kuyamaliza maisha yako. Anachotaka Bwana ni kuyaacha mabaya. Uwe umeokoka, acha mabaya. Uwe Mromani, acha mabaya. Kamgeukie Bwana wa majeshi aliye juu. Hivi tunaelewana?
Ndio.
Hivi tunaelewana?
Ndio.
Kuna mtu mmoja alisema pepo la kuenda kwa wanawake eti ni pepo zuri, na aliniambia mchungaji, utakapokuwa unaomba haka kapepo usikakemee kwamba eti ni kazuri. Bwana Yesu aliniambia haka kapepo ni kazuri mchungaji, utakapokuwa unaomba usiwe unakakemea. Kweli kama shetani hajapiga watu upofu, kama shetani hajaribu fikira za watu, kweli nataka nikuulize, pepo la umalaya ni zuri? Akaniambia eti nisikaombee ni kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikasema siwezi kukataa, lazima nikaombe katoke watu waende mbinguni kwa jina la Yesu aliye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu anachokitaka ni kuacha mabaya. Mungu atatuma malaika hapa, tayari ameshatuma. Anasema ya kwamba kama hakuna habari ya kuachana na mabaya na kumgeukia Bwana wa majeshi na kuachana kuwaingilia wanawake kinyume na miumbile. Leo hii kuna wanaume wanawaendea wanawake wanalala nao kinyume nyume. Sema amina. Badala ya mbele wanakwenda nyuma. Unaona? Unajua nikiongea hayo ndiyo maasi makubwa. Sema amina kubwa. Hayo ndiyo maasi makubwa. Na wengine leo nchi imebadilika. Leo hii wanaume tunaoana. Mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake. Tena mwanamume na yeye anakubali kuingia jikoni na kwenda kukaanga na kupika na kutandika kitanda. Umekufa kweli kweli. Umeharibika kweli kweli. Mnajua ninachokiongea, kwa sababu shetani ametawala dunia nzima. Ametawala kwa wababa, ametawala kwa vijana, ametawala kwa wamama. Wanajua ya kwamba huu ni wakati wa starehe, kumbe ni wakati wa dhiki, kumbe ni wakati wa shida. Lazima tubadilike. Sasa yule aliyesema kapepo nisikaombe, nakakemea kwa jina la Yesu. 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 Na wababa tuache mabaya. Leo kuna wababa wanabaka watoto wadogo. Halo? Wapo. Akimwambia akakataa, anamkamata kwa nguvu, engwara, biashara kwisha. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Lakini mimi nasema huu ni uchawi. Huo ni uchawi kabisa, ambavyo Mungu hawezi kukubalia yana na mambo kama hayo. Lazima Bwana afanye operation. Lazima Bwana aponye nchi yake. Lazima Bwana watengeneze watu ili wapate kuingia mbinguni. Mungu hataki uende jehanamu. Jehanamu haijaumbwa kwa ajili yako. Jehanamu imeumbwa kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Jehanamu haijaumbwa kwa ajili yako. Watu wanakwenda jehanamu kwa macho yao. Watu wanakwenda kwenye moto kwa macho yao. Nataka nikwambie, badilika haraka iwezekanavyo, Mungu aweze kuponya maisha yako. Acha kila baya, acha kila fujo, acha kujiona, acha kutembea unajiona wewe umefika.